Imenitosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Neema, neema ya Bwana imekutosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Ukitukanwa, neema ya Baba imekutosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Neema,
Neema, neema ya Baba imenitosha.
neema ya Baba imenitosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Nikitengwa, neema yake Baba imenitosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Nikitukanwa, neema yake Baba tosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Nikitengwa, neema ya Baba imenitosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Ukiitwa, neema yake Baba imekutosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Neema, neema ya kuomba imekutosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Ya maombi, neema Baba imenitosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Neema yake Baba imenitosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Kuimba, neema ya Baba imenitosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Ya kazi, neema yake Baba imenitosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Neema,
Neema ya Baba imenitosha.
Kwa kanisa, neema ya Baba imenitosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Neema, neema yake Bwana imenitosha.
Neema, neema ya Baba imenitosha.
Wakinisema, neema ya Baba imekutosha.
Neema, neema imenitosha.
Wakikutukana, neema Baba imenitosha.
Neema ya Baba imenitosha.
Now I am ending my subject today.
Anamalizia ujumbe leo.
Although my time is already spent,
Ingawaje masaa imeenda,
but I will make sure within the next 35 minutes I am done.
lakini atahakikisha katika dakika 35 tutakuwa tumemaliza.
I've taught you so many things.
Amewaambia mambo mengi
And I've said that don't die without releasing the great package that God deposited in your life.
na akasema kwamba usife kabla haujatoa kifurushi ambacho Mungu ameweka katika maisha yako.
And again, I have said, you need to duplicate many duplicates in this world before you leave.
Na pia akasema lazima ukaweze kutoa,
Duplicates ni nini kwa Kiswahili?
utoe kitu mfano wako kabla haujatoka katika dunia hii.
Zalisha watu wanafanana na wewe spiritually, hapana wale tu tunasema wa kawaida. Spiritual children wanaofanana na wewe. Because you have to leave a legacy here on earth.
Maana lazima ukaweze kuacha.
Legacy pia ni nini? Unasema unaweza kuacha legacy, sema hivi. Tunaendelea mbele tu. Bwana asifiwe sana. Ile inakataa unasema tu kwa Kizungu tunaenda. Amen. Hiyo usisumbuke. Ile inakataa, weka hiyo Kizungu tunaendelea mbele. So what we are saying is this.
Tunachosema ni hiki,
It is very high time for us to make sure that we are doing the right thing.
ni wakati mwingine mkuu sana kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yanayostahili.
And I have shown you a number of people who missed it
Na ameonyesha watu ambao walikosa
just because of their foolishness.
sababu ya upumbavu wao.
They never understood what to do at the right time.
Hawakuelewa kile kitu cha kufanya wakati unaofaa.
So some of them lost even their birthrights.
Baadhi yao waliweza hata kupoteza uzao wao,
And they lost the blessings that accompanied their birthrights.
wakapoteza baraka ambazo zilikuwa zinaandamana na uzao.
And that is why some of us, when we are not careful here,
Na ndio maana hata baadhi yetu tulio tusipokuwa makini
we can end up losing our blessings like those people who are there before us.
tunaweza kukosa kupata baraka zetu kama wale watu jinsi walivyofanya.
I told you very great things about this young man, Reuben.
Alitufundisha kuhusu kijana huyu Reuben.
Reuben lost it.
Reuben alipoteza.
He lost it because of foolishness and lust.
Alipoteza kwa sababu ya tamaa na upumbavu.
So when you are foolish enough, there are things you are going to lose.
Ukikuwa mpumbavu kuna vitu ambavyo utapoteza.
And if you are living a life of lust, there are things you are going to lose.
Na kama unaishi maisha ya tamaa kuna vitu utakosa.
That is why we are saying we need to be good Christians.
Na ndio maana tunasema kwamba tuwe Wakristo wazuri.
Not eating Everything that comes across.
Sio kukula tu kila kitu ambacho kinapita.
We need to be selective even with our friends that we are working with.
Tuwe watu wa kuchagua hata wale marafiki tunaotembea nao,
Because some of the friends we have today
maana marafiki tulio nao leo
are the people making us even to get lost completely.
ndio watu ambao wanafanya hata tunapotea kabisa.
Better walk alone than to have friends that are misusing your life.
Heri kutembea peke yako kuliko kuwa na marafiki ambao wanapoteza maisha yako.
Why should you have friends that are misusing your life?
Mbona uwe na marafiki ambao wanaharibu maisha yako, ambao wanakupoteza?
That are misleading your ways? Better walk alone.
Heri kutembea peke yako.
A time will come you'll never see these friends again.
Wakati utafika hautaona marafiki hao tena, utabaki peke yako
You will remain alone. And then you will begin crying.
na utaanza kulia.
Begin now to be focused and do the right thing.
Anza saa hizi kuwa na mtazamo, ukafanye kitu kinachofaa.
Don't fail with failures.
Usianguke na wale wanaoanguka.
Get right people who can help you to move forward.
Pata watu wazuri ambao watakusaidia kusonga mbele.
So the young man Reuben failed.
Kijana Ruben alianguka,
The young man Esau failed.
Esau pia alianguka,
The young man Gehazi failed.
Gehazi pia alianguka,
The another one who is by the name Samson failed.
pia Samsoni akaanguka.
But I'm going to speak about.
Kwa kwamba Mungu atatubariki.
Allow me stand here today.
Mruhusu akasimame hapa leo.
Leo tu nimeogopa jua kidogo nisimama hapa for today. Lakini next Sunday nitarudi kwa jua yangu hapa. But leo mniruhusu nisimame hapa. Mmeniruhusu. So I ended by saying this.
Alimalizia kwa kusema hivi,
This is what people don't want.
hiki ndicho kitu ambacho
You know, being forgetful.
wewe kama ni mtu wa kusahau, endelea kusahau.
But I will do my best to remind you.
Atahakikisha kwamba amefanya juu chini ili kukumbusha.
Remember this, Church of God.
Kumbuka hili kanisa la Mungu.
One of these fine days,
Siku moja, siku moja
one of these fine days, some of us here, multi-trillionaires,
mtakuwa mamilionea,
multi-trillionaires.
mtakuwa
Mutakuwa matajiri kiwango ya kutisha. I'm telling you a fact. Some of us here, and especially those who are following these teachings and working them out.
na hasa kwa wale ambao wanafuata mafundisho haya na kuyafanyia kazi.
Now listen to me carefully.
Sikiza kwa makini.
I said this, that in the beginning,
Na alisema hivi, pale mwanzo
God did something wonderful.
Mungu alifanya kitu kizuri.
He gave Adam the garden,
Alimpatia Adamu shamba,
but he never gave him a tree.
hakumpatia mti.
But you see, when we speak about this a tree in the garden,
Tunapozungumzia kuhusu mti huu kwenye shamba,
normally people confuse with sex.
watu huichanganya na mambo ya
When you start speaking about that, what rings in the minds of people is sex.
wanapozungumza kuhusu mambo haya, kile kinachoenda katika akili za wanadamu ni kuhusu ngono.
We are not speaking about that.
Hatuongei kuhusu hiyo.
The Bible speaks categorically
Biblia iko wazi.
that there was a tree in this garden.
Kulikuwa na mti kwenye shamba hili.
That tree meant to be a tithe to God himself.
Ilikuwa ni mti ambao ulikuwa fungu la kumi kwa Mungu mwenyewe.
Because there was other trees there.
Maana kulikuwa na miti zingine,
And the man was commanded to eat all those other trees.
na huyu mwanadamu aliamriwa kukula kila kimiti kingine chote, lakini akaambiwa kwamba usiguze mti huu, maana huo ulikuwa wa Mungu.
But he was told, never touch on this. Because that one belonged to God. Now, this is what happened.
Hiki ndicho kilifanyika.
Because of the lies of the serpent, because of the lies of the devil,
Sababu ya uongo wa nyoka, sababu ya uongo wa shetani,
and because of Eve giving in easily,
na hata kwa sababu ya Hawa kujikubali rahisi,
so they ate that tree.
walikula kwenye mti huo.
And because they chose the tree,
Sababu walichagua huo mti, Mungu akawaambia,
so God told them, because you have chosen the tree and despised the garden,
sababu mmeamua kuchagua mti na mkawacha shamba,
I will leave you with the tree, but I will reserve the garden to those who will be obedient.
nitawawachia shamba mti, lakini nitahifadhi shamba kwa wale ambao watatii.
You can get that in the book of Revelation.
Hiyo utaipata kwenye kitabu cha Ufunuo.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile ninachosema?
So they chose a tree.
Waliamua kuchagua mti,
Now God reserved the garden and everything that was there.
Mungu naye akahifadhi shamba na kila kitu kilichokuwa ndani.
Brothers and sisters, if this one can sink in your hearts, brothers and sisters, if you can understand this better the way I do, even your giving will begin to change from now.
Ndugu dada, kama hii inaweza kuzama ndani ya moyo wako, ndugu na dada, kama unaweza kuelewa mambo haya jinsi yanavyoelewa, hata kutoa kwako kutabadilika kuanzia leo.
The Bible says this, that Jesus again came to us now.
Biblia inasema hivi kwamba Yesu tena alikuja kwetu.
That one is in the book of Malachi.
90% of everything that we get.
Mungu alitupa 90% kwa vile vitu tunavyovipata,
But we loved the 10% which is his.
lakini tulipenda fungu la 10 ambayo ni yake.
And now because we chose 10% because it was so sweet,
Sababu tulichagua fungu la 10 sababu ilikuwa tamu sana.
so God himself took away the 90% and left us with the 10%.
Mungu mwenyewe akachukua 90% na akawacha fungu la 10.
That is why when you read in the book of Haggai,
Na ndio maana ukisoma katika kitabu ya Hagai anasema hivi,
he says this: mumepata mshahara nyingi mkatia katika mifuko ya kutoboka. Hujasoma hiyo? So that is how we are failing.
hivi ndivyo tunavyoanguka.
Mshahara unaopata ikusaidii. You don't build anything. You don't do any development.
Haufanyi maendeleo.
Yes, you receive the money, but it just gets lost.
Ndio unapata pesa lakini inapotea tu.
Because you are a foolish person, you took the 10% that belonged to God.
Sababu wewe ni mpumbavu. Ulichukua fungu la 10 ambalo ni la Mungu.
So God had to take his 90%.
Mungu sasa aliamua kuchukua 90%.
So there are so many ways that 90% can depart from you.
Kuna njia mingi ambayo asilimia 90 inaweza kupotea kutoka kwako.
And some of us, the 90% departs from us without our knowledge.
Na wengi wetu hata asilimia 90 inapotea kutoka pasipo, na hautajua ilipotea.
You will never know how it will go. But you just find yourself with 10% and many madenis.
Lakini unajikuta na fungu la 10 na madeni mengi.
Because you are clever than God who created you and who gave you the 90%.
Maana wewe ni mwerevu sana kushinda Mungu na aliyekupatia 90%.
Hiyo nimewacha. Utakuja kusema, "Pastor, umekuja tena kuhubiri tena hii mambo ya tithe, tuhubiri tu vitu zingine. Watu watakangi hivi tu. Pastor, unahubiri tu pesa peke yake, pastor, pastor." Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuhubiri. Mwambie jirani lazima tuhubiri.
Lazima tuhubiri.
Eh? Ama turudi pale kwa jua. Sawa. Naona iko chini kidogo inanisumbua. Neema itakuja kutosha tu. Bwana asifiwe sana. Neema itakuja kutosha tu. Nimeogopa tu jua today for some reasons. But nitarudi kwa jua yangu. Wonderful. Karibu. Naogopa tu kajua kidogo tu. Just for today only. Next Sunday itakuwa huko. Amen. Piga makofi mazuri sasa mmenisaidia. Sasa powerful, powerful. Piga makofi mazuri. So we can now preach.
Sasa tunaweza kuhubiri.
Wonderful. So, Malachi very well
Soma kitabu ya Malaki vizuri kuhusu fungu la 10.
on the 10%. God says, "Test me on this."
Mungu anasema nijaribuni kwa hili.
There's nowhere in the whole Bible where God has said that we should test him,
Hakuna mahali pengine kwa Biblia ambapo Mungu amesema kwamba mjaribu,
except on this matters tithe only.
pasipokuwa ni mambo kuhusu fungu la 10.
The book of Luke, number 16, verse 10.
Kitabu ya Luka 16:10.
The book of Luke, number 16, verse 10.
Luka 16:10.
In Bible school, tumeambiwa we have to repeat these verses more than 3 times. So I've talked about it 2 times. Now the third time, Luke 16:10.
Luka 16:10.
The fourth time, Luke 16:10.
Mara ya 4, Luka 16:10.
And even mara ya tano, Luke 16:10.
Mara ya 5, Luka 16:10.
The Bible says this, that if you are faithful in little things,
Biblia inasema hivi kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo
you will be faithful in large ones.
huwa mwaminifu katika lililo kubwa.
Some of us think that when we get millions is when we will give rightly.
Wengi wetu wanafikiria kwamba wakipata mamilioni watapeana vizuri.
If you have failed to give 10% out of 100,
Kama umekosa kupeana fungu la 10 kwa 100,
you will never give any amount. Hata ukipewa trilioni moja hutapeana. Because you are struggling to give 10 out of 100.
maana unang'ang'ana kutoa 10 kutoka kwa 100.
How will you give 10,000 out of 100,000?
Utapeanaje shilingi 10,000 kwa 100?
10 shillings giving out is a problem. How can you give out 10,000?
Utapeanaje shilingi 10,000?
So he's saying that if you are faithful in little things,
Anasema aliye mwaminifu kwa lililo dogo sana huwa mwaminifu kwa lililo kubwa,
you will be faithful in large ones. But if you are dishonest in little things, you won't be honest with greater responsibilities.
na aliye mdhalimu katika lililo dogo huwa mdhalimu katika lililo kubwa pia.
Matthew number 25 verse 23.
Mathayo 25
23.
Matthew 25:23. You can write those scriptures. You can read on your own.
Mathayo 25:23.
Matthew 25 verse 23.
Mathayo 25:23.
His Lord said to him,
Bwana wake akamwambia, vema,
"Well done, and good man and faithful servant.
mtumwa mwema na mwaminifu,
You have been faithful over little.
ulikuwa mwaminifu kwa machache,
I will set you over much.
nitakuweka juu ya mengi.
Enter into the joy of your master."
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Now this is what Jesus is teaching us.
Hii ndio Yesu anatufundisha.
That because you have been faithful on little matters, now you are approved to be faithful on great matters.
Kwa maana umekuwa mwaminifu kwa vitu vidogo, umehakikishiwa kukuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa.
Brothers and sisters, if this one can sink in your heart, I'm telling you, you will do these things joyfully.
Ndugu na dada, kama hii inaweza kuzama ndani ya mioyo yetu, nakuambia utafanya vitu hivi kwa furaha.
If you are faithful in small matters, if you are faithful in your small money that you are having today, God will approve you faithful on great matters.
Kama wewe ni mwaminifu kwa vitu vidogo, kama wewe ni mwaminifu kwa pesa kidogo unayopata, Mungu atakuhakikishia kwa kuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa.
So what does this mean?
Inamaanisha nini?
We are the people locking ourselves
Sisi ndio tunayojifunga wenyewe kwa kupata vitu,
to get more because we are refusing to act on the little that we have.
sababu tunakataa kufanyia kazi kwa vile vidogo tulivyo navyo.
Now, the law of stewardship and trust,
Sheria ya
yes, stewardship, yes, and trust.
uaminifu
It says this: being faithful in small matters,
inasema hivi: kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo,
that one demonstrates trustworthiness and prepares you for greater responsibilities and spiritual blessings.
hiyo inadhihirisha uaminifu mkuu na inakuandaa kwa mambo makubwa na hata baraka za kiroho.
That is the law of stewardship.
Hiyo ndiyo sheria ya uaminifu,
So now you can know a faithfulness is the key,
kwamba uaminifu ndiyo kifunguo,
because that one will elevate you to the next level.
maana hiyo itakuinua kwenye kiwango kingine.
Characters of development.
Tabia za kuendelea,
So this one is a character of development. That's very powerful.
hii ni tabia ya kukua.
Now look at this.
Angalia hii inaenda hivi.
It goes like this. God uses these small acts of faithfulness
Mungu hutumia vitu hivi vidogo kwa
as a way to build our character
njia ya kuimarisha tabia zetu,
and also equip us for greater roles.
na hata pia inatuweka katika kufanya mambo makuu,
Greater roles in life and also in ministry.
mambo makuu hata katika huduma.
So what God is doing to us today is only testing us to see how faithful we are.
Kila kitu ambacho Mungu anatufanya leo, anatujaribu tu kuona kama jinsi uaminifu tulio nao, na hata mahali pengine tunakosea kuhusu uaminifu.
And you know, sometimes we fail on matters test. Si unaonanga hata ukienda kutafuta kazi kuna kitu inaitwa interview, si ndio? Sasa interview inaweza kuangusha. Unanipata vizuri? Tuko pamoja? Success is often a result of consistent dedication.
Kufaulu kunatokea na matokeo ya kujitoa,
Consistent dedication to small matters,
kwa kujitoa kwa vitu vidogo,
daily tasks and processes,
kazi za kila siku na hata mtiririko wake,
rather than just focusing on big and great matters.
pasipo kuangalia kwa vitu vikubwa.
So it begins by dedication
Inaanza kwa kujitoa
to small tasks and small assignments.
kwa vitu vidogo na hata kazi ndogo.
Even in this church, there are some duties we are dedicating
Hata katika kanisa hili kuna kazi ambayo tunapeana ili kukujaribu
just to test you if you can qualify or not.
kama unaweza shinda au la.
Sometimes we can tell you preach,
Saa zingine tunaweza kukuambia hubiri
even take care of the Sunday school.
ama ukaweze kushughulikia watoto.
We are just testing you to see your faithfulness and if you can do it.
Ni kukujaribu tu kuona imani yako kama unaweza fanya.
Sometimes we can give you first service here
Wanaweza kukupatia ibada ya kwanza
to see how best you can do.
kama unaweza kufanya vizuri.
Our friend in the Embakasi,
Rafiki yangu kule Embakasi
he said, you cannot give me first service.
alisema kwamba hamwezi kunipatia ibada ya kwanza.
I don't want to preach to seats.
Anataka kuhubiri
I don't want to preach to seats. Kwa viti.
au hataki kuhubiria viti peke yake.
I want people, when people are seated, the church is full.
Anataka kuhubiri kama watu wamejaa kanisa.
Now call me to preach.
Sasa mniite nikahubiri.
Failed completely.
Alianguka kabisa.
You begin small.
Anzia mahali padogo.
Are we together?
Who is faithful in managing small things
Mtumishi ambaye ni mwaminifu kwa kuweza kuweka vitu vidogo anaweza kuaminika kwa vitu vikubwa.
can be trusted in larger fortune. An individual who is faithful in small matters,
Kwa yeyote yule ambaye ni mwaminifu kwa mambo madogo
he can be approved to be faithful in great matters.
anaweza kuhakikishiwa kwa vitu vikubwa.
Now let me come back to the fourth person.
Anarudi kwa mtu wa nne.
I gave you this Reuben.
Alitupatia Rubeni,
I gave you this another one, Gehazi.
akatupatia Gehazi na akatupatia Esau.
I gave you Esau. Now here is a man, Samson.
Kuna mtu hapa Samsoni.
God gave Samson an anointing.
Mungu alimpa Samsoni upako,
He never gave Samson Delilah.
hakumpatia Delila.
And because Samson chose Delilah,
Sababu Samsoni alichagua Delila,
the anointing was withdrawn.
upako ulitolewa.
Very simple. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
God gave Samson an anointing
Mungu alimpatia Samsoni upako,
because the children of Israel were passing through great trouble and tribulations.
maana wana wa Israeli walikuwa wakipitia katika hali ngumu na mateso.
So God wanted to deliver them.
Sasa Mungu alitaka kuwaokoa,
That is why he anointed this man so that he can bring about deliverance.
na ndio maana alimpaka huyu kijana ili akaweze kuwaokoa.
But now the man chose Delilah
Lakini kijana huyu akamchagua Delila
and despised the anointing that was upon.
na akakataa ule upako ambao ulikuwa amewekewa.
He failed completely.
Alianguka kabisa.
So God reserved his anointing.
Mungu alihifadhi upako wake.
Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
Sometimes you may want to challenge me.
Wakati mwingine wanaweza taka kumchanganya, ndio naweza kumwambia
It is true. You may want to challenge me. That the hair grew again.
nywele ilikuwa, hakuna shida, anakubali.
There's no problem. I accept. Yes, the hair grew.
Ndio nywele ilikuwa.
Yes, the man killed men when he was dying. The man killed many people,
Kijana huyu aliua watu wengi, Wafilisti wengi, wakati wake, wakati wa kifo chake.
many Philistines, during his death. Wakati wa kifo chake. That one is written.
Hiyo imeandikwa, anakubali 100%.
I agree 100%. But now let me tell you something that you never knew about.
Lakini sasa wacha kawaambie kitu ambacho haukuwa unajua.
Though it happened that way,
Ingawaje ilifanyika hivyo,
the man never enjoyed the beauty that was contained in that package.
kijana huyu hakufurahi,
Ungeelewa hiyo
hakujivunia ule uzuri ambao ulikuwa katika kifurushi hicho.
ungeelewa hiyo mtu wa Mungu. Sijui kama nahubiria the right people. Hey, are you getting it?
Unapata hii?
Cindy, unaipata vizuri? Yaani unaweza furahi kabisa na ukasema hata zilimea tena. Na hiyo ndio watu wanajifariji vibaya. Wewe unajua tu uko kwa matatizo lakini unajifariji na mistari ingine wrongly. Unaona? Ndio unaonanga zile dini zimechanganyikiwa. Banyade Bible lunywako sabititi, unywako sabititi, Paulo kama lunywako sabititi.
Unaweza kunywa kidogo. Hata Paulo alisema unaweza kunywa kidogo.
Paul was speaking to Timothy who had a problem of the stomach.
Paulo alikuwa akimzungumzia Timotheo ambaye alikuwa na shida ya tumbo.
He was never addressing you, you are not Timothy.
Hakukuwa anakuambia wewe sio Timotheo.
Hauna ugonjwa ya tumbo.
Wewe haumwi na tumbo.
Tena alimwambia unakunywa kidogo ya kuponya tumbo. Wewe hauna magonjwa ya tumbo, wacha.
Alimwambia Timotheo akunywe kidogo sababu alikuwa anaumwa na tumbo. Wewe haumwi na tumbo.
Na hata wale wanasema unakunywa kidogo, hawakunywangi kidogo, wanakunywanga mingi mpaka wanaanguka kwa mtaro. So the man, though the hair grew,
Kijana huyu ingawaje nywele ilimea,
he never enjoyed the beauty that was contained in that package.
hakufurahia ule uzuri ambao ulikuwa umewekwa katika furushi hiyo.
Now that is the point.
Hiyo ndiyo sasa.
And imagine this man died like a foolish person.
Hebu fikiria, kijana huyu alikufa kama mpumbavu.
Died like a cockroach.
Alikufa kama mende
Without releasing any package to the face of the earth.
bila kutoa kifurushi chake katika ulimwengu.
Died even without the Delilah herself.
Alikufa hata bila Delila mwenyewe.
Died even without a child.
Alikufa bila mtoto.
Sasa utanichallenge na wapi? That was a foolish man.
Alikuwa kijana mpumbavu.
Now the anointed man,
Mtu aliyepakwa, mtu aliyepakwa
the anointed man who was meant
ambaye alikuwa amewekwa ili kuleta ukombozi
became a comedian
alikuja akakuwa mwanasarakasi
to make the Philistines happy while in the hall.
kuwafanyia Wafilisti, kuwafurahisha, kuwatumbuiza walipokuwa katika jengo.
You are not understanding what I'm saying. The man who was supposed to bring about deliverance,
Yule mtu ambaye alikuwa analeta ukombozi
now the man has become a comedian.
sasa alikuwa mwanasarakasi.
The man has become a comedian.
Sasa alikuwa mwanasarakasi.
When you fail to deliver the package,
Ukikosa kutoa kifurushi
you will just become a comedian and an entertainer.
utakuwa mwanasarakasi na kutumbuiza watu.
You stand to entertain people.
Unasimama kutumbuiza watu,
You don't have any impact and any package to release.
hauna chochote cha kutoa.
The book of Acts number 1 verse 15 to 20.
Matendo ya Mitume 1:20.
And now we show you somebody else.
Ruhusu akaonyesha mtu mwingine.
The book of Acts number 1, 15 to 20.
Matendo ya Mitume 1:15 hadi 20.
Now this is Judas.
Huyu ni Yuda.
Now this does not mean that Judas was a must that he should betray Jesus.
Hii haikumaanisha kwamba ilikuwa ni lazima amsulubishe Yesu.
No, it was not a must that he was to betray Jesus.
La, haikuwa ni lazima kwamba ilikuwa msaliti Yesu,
But because he decided to, he was doomed.
sababu aliamua,
He was doomed and replaced by Matthias.
Alitolewa na kuwekewa Mathayo.
Matthias.
Mathias
Huyu alimreplace. Akapoteza ile nafasi.
alipoteza nafasi hiyo na kuingia katika nafasi ya
So in this kingdom, when you are not very careful,
katika ufalme huu. Usipokuwa makini,
replacement is awaiting. Replacement is awaiting in this kingdom. When you are not careful, replacement is awaiting.
kama hauko makini, kuna mtu atawekwa katika nafasi yako.
So that is why you need to be very careful in whatever you are doing.
Na ndio maana unastahili kuwa makini kwa chochote unachokifanya.
That one is very important.
Hiyo ni muhimu.
You can imagine somebody enjoying what you should have been enjoying.
Hebu fikiria mtu kufurahia kile ambacho ungekuwa unafurahia,
Somebody sitting on the seat you could have been sitting.
mtu mwingine kukalia kile kiti ambacho ungekuwa umekalia,
Somebody occupying the office that was meant to be yours.
mtu kukaa kwenye ofisi ambayo ilikuwa imetengenezwa kuwa yako, sababu ya upumbavu,
Just because of foolishness and because of lack of knowledge.
sababu ya kukosa ufahamu.
Are we together?
Tuko pamoja?
That one is very important.
Hiyo ni ya muhimu,
And that is why we are saying that we need to be very careful.
na ndio maana tunasema tunahitaji kuwa makini.
So Judas lost the office
Yuda aliweza kupoteza ofisi
and his seat was taken by somebody else.
na kiti chake kilichukuliwa na mtu mwingine.
Now let me show you the last person even as we close.
Ruhusu akaonyesha mtu wa mwisho tunapofunga,
Because beginning next week, I'm coming with another package again.
maana wiki ijayo atakuja na kifurushi kingine.
Mine is to sit down and wait upon God
Yeye ni kukaa na kumngojea Bwana
to drop a package for you.
kukuwekea kifurushi
So from next week, I'm coming with a new package.
wiki ijayo, kuanzia wiki ijayo.
So mine is to prepare
Yeye kwake ni kukuandaa mapema,
early enough. I don't just sit and eat and drink.
na hakai tu akikula na kunywa, la,
No, I'm doing whatever that is necessary to make sure that you are receiving the same package.
anafanya kile kinahitajika kuhakikisha kwamba umepokea kifurushi hiki.
And that is why the ministers who we are working with here,
Na ndio maana wale wahudumu ambao tunaumini nao hapa,
when you are not going to take time to prepare,
usipochukua wakati kujiandaa,
you will miss to stand here on this pulpit.
utakosa kusimama kwenye madhabahu
And in fact, yesterday we were being taught great things.
Na hata kwanza jana tulikuwa tunafundishwa mambo makuu.
You will not just stand here and speak your own things.
Hautasimama tu hapa kuongea mambo yako, lazima uchukue muda kujiandaa.
You need to take time and prepare. And about you, I will begin checking on your notebooks to see when you are prepared or not.
Na kwanza ataanza kuangalia vitabu
So if I see that you are not prepared, you don't have anything to deliver,
na akijua kwamba hauna kitu cha kutoa pale,
you will just be sitting down and watching things that are happening.
utakuwa unakaa tu chini kuangalia vitu ambavyo vinaendelea.
Leaders, jipige makofi. Bwana asifiwe sana. Because this is an international church.
Maana hili ni kanisa la kimataifa.
You can see it very small.
Unaliona likiwa dogo,
You can see we are just outside kwa matope na kwa mawe.
Tuko nje hapa kwa mawe.
It is just the beginning.
Ni mwanzo.
One of these fine days, it is going to be actualized.
Kwa siku moja itakuja kukua hakika.
It is going to be actualized.
Itakuja kukua.
So this church is not the way you are seeing it.
Kanisa hili sio jinsi ambavyo unavyoliona.
One of these fine days, you will wonder.
Wakati mmoja utashangaa.
Now, the book of First Samuel chapter number 16 verse 1.
Samueli wa kwanza 16:1.
This is the story about this man Saul.
Ni hadithi ya Sauli.
God has rejected him completely.
Mungu alikuwa amemkataa kabisa.
We hear very few things or matters about rejection in the Bible.
Tunasikia mambo machache kuhusu kukataliwa kwenye Biblia.
In the Bible, we hear less about rejection,
Kwenye Biblia tunasikia kwa uchache kuhusu kukataliwa.
God rejecting people.
Mungu kuwakataa watu ni wachache.
Very few. But we hear much about God blessing people.
Lakini tunasikia zaidi kwa jinsi Mungu anavyowabariki watu.
Can you remember?
Unaweza kumbuka?
This is a man that God has anointed.
Huyu ni mtu ambaye Mungu alikuwa amemtia mafuta.
And this is a man that God has appointed to stand in the gap.
Na ni mtu ambaye Mungu alikuwa amemchagua kusimama kwenye pengo.
But now, pride has caused this man
Lakini sasa majivuno yamemchukua mtu huyu
to die like a cockroach.
kukufa kama mende.
Pride
Majivuno
has made this man now not even to listen to God himself.
imemfanya mtu huyu hata kumtosikia Mungu.
Now the man who was supposed to be chasing demons,
Mtu ambaye ilikuwa aondoe mapepo,
now demons are chasing him.
sasa mapepo yanamfuata.
Look at that. The man who was anointed
Mtu ambaye alikuwa ametiwa mafuta kusimama kwa pengo na hata pia kutoa mapepo.
to stand in the gap and even to chase demons. Today, the very demons that he was supposed to chase,
Saa hizi mapepo yale ambayo alikuwa
those demons are chasing him.
sasa yanamfukuza.
This is Saul.
Huyu ni Sauli.
When you miss it, that's why I say that what you don't master,
Ukikosa, ndio maana akasema kwamba kile ambacho hushiki,
then that one will master you.
sasa hicho kitakushika wewe.
I talked about that one.
Aliongea kuhusu hili.
Now the demons used to sit on his head
Mapepo yalikuwa akikaa kwenye kichwa chake kila wakati.
every day. And that is why the young man David was being called
Na ndio maana kijana mdogo Daudi aliitwa
to play music and drive the demons away.
kucheza kinanda sababu yake ili kuondoa mapepo.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
So this is very important, brothers and sisters.
Hii ni ya muhimu ndugu na dada.
This is very important.
Hii ni ya muhimu.
We need now to stand in the gap
Tunastahili kusimama kwenye pengo
and deliver this package.
na kutoa kifurushi hichi.
Because when we don't deliver this package, that anointing that was upon your life
Maana tusipokitoa kifurushi hiki, upako ambao ulikuwa katika maisha yako
can be transferred to another person when you are looking at it.
unaweza pewa mtu mwingine unapotazama.
God is not a respecter of persons.
Mungu haangalii
And the people you are thinking they are so foolish they can never do anything.
Wale wanaofikiria ni wapumbavu hawawezi kufanya kitu.
In fact, they can just receive that package of your anointing and they begin to deliver while you are just seated.
Wanaweza pata upako kwa wanaanza kupeana ulipo.
That is so, so bad.
Hiyo ni mbaya sana.
That is so, so bad.
Hiyo ni mbaya sana.
Can you imagine?
Hebu fikiria.
Somebody else is just taking your position while you are looking.
Mtu mwingine anachukua nafasi yako kama unaangalia.
Somebody else is just occupying your office while you are watching, just because of foolishness and lust.
Mtu mwingine anachukua ofisi ukiangalia, sababu ya upumbavu na tamaa.
I challenge you, brothers and sisters.
Na washauri ndugu na dada, wakati umefika.
A time has come. We need to wake up and begin working on our package.
Tunastahili kuamka na kuanza kufanyia kazi.
I want to leave you with these two books so that when you have time you can go through them.
Anataka kukuachia vitabu ili utakapokuwa na wakati utaweza.
This one will assist you.
Hii itakusaidia.
Isaiah number 14,
Isaya 14
verse 3 to 21.
3 hadi 21.
Isaiah 14,
Isaya 14
3 hadi 21. Then Ezekiel 28, beginning from verse number 1.
kitabu ya Ezekieli 28
Read on.
kuanzia 1.
God is not a respecter of persons.
Mungu habagui, hachagui yoyote.
The last person, even as I close my Bible,
Mtu wa mwisho, anapofunga Biblia yake,
this is a man called Lucifer.
ni mtu anayeitwa Shetani.
You know, I want to surprise you.
Najua, nataka kukushangaza,
Lucifer is not the one we normally see on Nigeria films
sio yule ambaye tunamtazama kwenye filamu za Kinigeria
with the horns and a tail.
Ambapo ako na pembe na mkia.
Lucifer does not have tails.
Lucifer hana mkia,
And he doesn't have horns.
hana pembe pia.
So the things we are watching is just an example of.
Vitu ambavyo tunaangalia ni vitu tu, huyo sio shetani.
That is not Lucifer. The Bible describes Lucifer as one of the beauty things that was in heaven.
Biblia inamweka kama kuwa mtu mzuri ama
One of the most wonderful angels in heaven.
mtu wa ajabu wa malaika kule juu,
The one that had a wonderful seat.
ambaye alikuwa na kiti kizuri,
The one that was leading the praise and the worship team.
ambaye alikuwa akiongoza waimbaji,
Somebody with a higher level.
mtu ambaye alikuwa mtu wa juu zaidi,
So he's not the one you are seeing in the films.
sio yule ambaye mnamtazama kwenye filamu.
Don't you ever be deceived
Usidanganywe
that he's very black with the horns and with a tail, without teeth.
kwamba ni mweusi na pembe na mkia, hana meno.
Don't you ever be deceived.
Usidanganywe,
That is a fact.
hiyo ni ukweli.
So he had a wonderful office.
Alikuwa na ofisi yake mzuri,
But because of pride,
sababu ya majivuno,
because of the pride he had, and because of the things that were happening,
sababu ya majivuno aliyokuwa nayo, na hata vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika,
he was seeing even some other angels that were working under him
alikuwa akiona hata malaika wengine ambao walikuwa wakifanya chini yake wakimsifu.
praising him. Take care, brothers and sisters.
Ndugu dada, kuwa makini
When you are leading even a group of youths or maybe any group there,
unapoongozwa kikundi chochote kile, watu wanapoanza kukusifu, chunga,
when people begin to praise you, take care. You need to humble yourself even more.
nyenyekea hata zaidi,
Or otherwise you follow the same route with Lucifer.
ama ukaweza kwenda njia moja yule.
The Bible records this, that God resists the pride, the proud, but elevates the humble.
Biblia inasema hivi, Mungu hataki wale wa kujivuna na anainua wale wa kunyenyekea.
So when you want to go up, you begin by humbling yourself down.
Ukitaka kwenda juu, anza kunyenyekea kuanzia chini.
But when you begin from a higher level, it means you will come down.
Ukianzia kule juu, kumaanisha kwamba utarudi chini.
So you can choose it by yourself.
Chagua wewe mwenyewe.
Allow me close my Bible, because now I have ended my package.
Ruhusu afunike Biblia, maana amemaliza kifurushi chake, na naamini kwamba umepokea kifurushi chako kamili.
And I want to believe you have received your full package. If you don't work it out, if you fail to capture it, me, I have done my part.
Usipokifanyia kazi, ukikosa kukishika, yeye amecheza sehemu yake,
I will also follow up my part again and fulfill it
na hata pia anafuatilia sehemu yake na kuitimiza kwa njia yoyote.
in all ways possible. But I challenge you, my brother, my sister, don't just become a listener.
Na washauri ndugu dada, usikuwe tu msikizaji,
Begin working it out
anza kufanyia kazi
very early as from today, so that you can also be elevated to another level.
mapema, hata kuanzia leo, ili ukainuliwa kwa kiwango kingine.
Tusimame, watu wa Mungu. Amen. Wonderful. We want to pray.
Tunataka kuomba
And I want to believe
na naamini kwamba
God is going to elevate you to the next level.
Mungu atakuinua kwa kiwango kingine.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
He is saying he is not a respecter of persons.
Anasema yeye hachagui yeyote, hachagui.
He is not. So don't despise yourself for the things you know and the things you don't know.
Usijidanganye kwa vitu ambavyo unajua na vitu usivyovijua.
It is not just because of you.
Sio tu kwa ajili yako,
It is not just because of the things you know.
sio kwa ajili ya vitu unavyovijua,
But it is because of the grace upon.
lakini ni kwa sababu ya neema.
So don't despise yourself.
Usijidharau.
God has a reason in this.
Mungu ana sababu na hiyo.
If you are there
Kama uko pale na unasema, mchungaji,
and you are saying, Pastor, I have to begin delivering my package from today,
lazima nikaweze kuanza kupeana kifurushi changu,
you are the right person I want to pray for.
wewe ni mtu ambaye unastahili kuja hapa mbele uombewe.
So that we can move to the next level.
Ili tukasonge kwa hatua nyingine.
Hata utakuja hapa, I'll just pray for you where you are. But nataka yule mtu amemaanisha, yule ambaye anasema, "Pastor, mimi nataka kuanza kudeliver." Ikiwa wewe bado unasubaa na bado una sita sita, please usiinue mkono. Don't, because we don't want to waste the anointing. Are we together? Ikiwa wewe bado uko na zako, bado uko na njaro zako, nataka kula raha zako na vituko zako, wewe endelea na hizo vitu. But ikiwa unasema, "Pastor, I have to deliver this from today," you are the right person I want to pray for. Because we don't want to waste the anointing of God praying for wrong people. Ambayo wao wako na zao, wanataka kufanya vituko zao. So if you want to do your own things, you continue. But take care, a time will come utaibika na hizo. Because you will miss many positions unless hujanifuata tokea nilikoanza. So if you are there and you are saying, "Pastor, I have to begin it today."
Kama uko pale na unataka unasema kwamba mchungaji, nataka kuanza leo.
God bless you. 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 You people, you are wonderful. Sasa funga macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mikono hii yote ambayo imeinuliwa mbele zako. Today wameamua kutoka katika vilindi ya moyo yao ya kwamba wanaanza kazi. Bwana Yesu, ni wewe ambao umenipa neno hili niwapatie, na kwa wiki 5 sasa mfululizo nimezungumzia hiyo na nimemaliza.